Ikabidi wale askari wakanichukua wakampeleka mwituni huko. Huko walinichapa hivi mnavyoniona hivi mnavyoona, walinichapa humo, walinipiga mpaka kinyago huku mote humo. Mimi malalamiko yangu makubwa kuhusu yale walionipiga na kile kitu mimi sijafanya, maana mpaka sasa hivi nasikitika. Wale walionipiga kile kitu mimi sijafanya, ushanifahamu? Kile kitu sijafanya katika nafsi yangu na sina mategemeo yale ya kufanya.
Hayo ni majeraha ya kijana Hassan Ali Musa mwenye umri wa miaka 41 ambaye anasema kuwa unyama huo amefanyiwa na askari wa halmashauri ya Magharibi B ambao wanafanya kazi katika soko la Jumbi. Akizungumza kwa masikitiko makubwa na maumivu ndani yake, kijana huyu mwenye mke na watoto anayeishi Fuoni anasema kuwa yeye alienda sokoni hapo na kutafuta riziki tu, ndipo mmoja wa wafanya biashara mwanamke alimuita akamwambia kuwa wamemuibia pochi yeye na rafiki yake, na ndipo mama huyo aliposababisha askari kufika katika eneo hilo walipokuwemo na askari kumchukua kijana Hassan na kuanza kumpiga huku wakimpulizia dawa ya kuulia mbu na kuiwasha moto katika mwili wake, kama hapa anavyofafanua.
Mwanzo nilikuwa nafanya kazi masuala ya hoteli. Sasa hivi hoteli zimefungwa sana, na kuwa naenda Jumbi kubeba beba mizigo na pelekea watu. Nafika kama miezi miwili sasa hivi. Na kwa tangu nianze hiyo kazi ya kwenda Jumbi. Hasa juzi naenda zangu Jumbi katika michakato yangu ya kutafuta kazi. Kuna sister moja nateremka bondeni akanigonga kama hivi tap, akanambia njoo. Sasa kunambia njoo, nikamfuata yule sister. Mbele kidogo, kumfuata kufika tule mbele yake ile tuko pamoja tunaongozana. Kufika tu mbele kidogo ananiambia, ah, kakaangu kuna mwenzio kanibia, kuna mwenzio kaiba pochi. Na wewe unamjua. Nikamwambia kakaangu mimi sina mwenzangu, dadangu ili mwanamke. Dadangu mimi sina mwenzangu. Mimi niko peke yangu kama ulivyonikuta hivi hivi. Ah, mshanibia pochi. Mshanibia pochi langu. Mna simu hivi. Ile langu mimi na familia, usinijazie watu sasa hivi. Ikabidi pale pana tupsi, pana zogo wengi. Mimi nikatulia kwanza. Ushafahamu? Tulia, yeye kashika tu akanikamata, akanikaba hivi. Kunikaba hivi nikamwambia, ah, usinikamate. Mimi mtu mzima na akili zangu. Hebu tafuta mtu alokuibia hilo pochi lako. Kwa sababu mimi utanikamata hivyo utanijazia watu wengi hapa nje nipigwe. Ushafahamu? Na kwa si uzuri. Pale pale pembeni akatukia mtu. Wapo watu wengi. Tukia mtu mule si mna maaskari wale wa soko wale. Ikabidi pale nikachukuliwa na ule jamaa, nikamwambia twende kule kwa sababu hapa ukijazia soko naweza nikajapigwa nikajauliwa. Ushafahamu? Tukafatana kidogo kidogo mpaka kule kwenye maaskari wa ofisini kwao kule. Kwenda kule tutajuana. Wewe utamjua aliokuchukulia pochi lako. Ushafahamu? Lakini mimi simjui mtu humu sokoni. Ninamjua huyu mwenzangu alonileta mule ili ile kampani yangu, mtu huyu mmoja alonileta mule. Kwa sababu yeye kaniambia, sasa hivi Hassan huna kazi, njoo kule sokoni, njoo tubebe mzigo shirika, angalau upate riziki. Haya, huyu mmoja ndo ninomjua. Ikabidi mimi nikae kwa ofisini kwao mule. Kakawe yule mwanamke yuko nje. Kufika kama masaa mawili hivi au matatu, wakaja wale maaskari wa soko wale, ili wale wanaoshughulikia soko wale. Kuja wale wakaniuliza, nikamwambia jamaa, mie humu mgeni na miezi kama miwili. Huyu mwanamke yeye anasema mie kuna mwenzangu mie kachukua pochi. Na mie ninaye mwenzangu yule pale. Umeona? Yule pale ndo mwenzangu ninomjua mimi. Baada kuja yule wakamfukuza, akamwambia wewe tusikuone hapa, toka. Kwa sababu anamjua, toka. Sasa akamfuata, akamwambia bwana yule sio mwizi, hajaiba yule, haibi. Kwa sababu mimi yule ananijua habit yangu nilipotoka, ili tangu kule shamba hoteli ananijua, sina maswala yale ya nini nini. Mimi mwenyewe na kazi zangu tu, ushafahamu. Ikabidi wale askari wakanichukua, wakampeleka mwituni huko. Huko walinichapa hivi mnavyoniona hivi mnavyoona, walinichapa humo, walinipiga mpaka kinyago huku mote huku. Walinipiga mpaka mwisho nikasiwezi hata kwenda. Nalia kwa sababu walimpeleka mwituni, ile kelele kelele ikabidi wajae watu. Ushafahamu? Kuja watu wakaona, huku sasa huku kuna watu, ikabidi wakanichukua. Wakanirejesha wapi?
Kule ofisini kwao kule walinchapa tena, wakachukua ule gesi nini ya nini ile iti ya mbu, unaijua ile iti ya mbu ile, wanaiwasha ile, wanaipuliza, wanabonyeza, halafu wanaiwasha, sita utatoka moto ule, utatoka ule moto, basi wanawasha, wanachoma, basi mimi nahangaika tu hivi kama vile chizi vile, sina akili, mtu mzima na akili, humu moto ananichoma chizi hili natambaa ile, huku nachezea bako, nachezea waya zile, nachezea tena, mtu anarusha waya kweli kweli, maana sijawahi kupigwa na sijawahi kumuona mtu akapigwa, anachezea waya kweli kweli mpaka mwisho akanipiga hapa kama nikazimia vile. Akatokea dada mmoja wa soko mule mule, mlinzi yeye wa getini, akamwambia bwana, msimpige mtamuua, na mna watu wengi, macho wengi, mpelekeni kituoni. Kupelekwa kwa kituoni ndo angalau nikapata nafuu, ile nafuu yangu, kwa sababu pale pale walikuja jamaa zangu, ushanifahamu, na wale wakankabidhi kituoni, ushanifahamu, ndo angalau ika nafuu. Lakini ukija cheki ndiko na simu wamechukua, simu ya touch wamebakisha simu no nini tu, wamebakisha kisimu changu cha nini Nokia tu hicho hapo basi, na kile cha Nokia nilimpa yule, namjua huyu katika wale wale askari, nilimpa yeye, namjua huyu, nilimpa simu yangu pale pale. Nafika kule kituoni naikuta simu yangu, kaambia simu yako hiyo, ile simu yangu ni kubwa sijaiona.
Familia ya kijana huyo inasema kuwa imesikitishwa sana na tukio hilo, kwani wanaamini kuwa ndugu yao hawezi kufanya tukio kama hilo, na hata kama amefanya, askari hawakupaswa kumtendea unyama huo ambao umempelekea kushindwa hata kunyanyuka peke yake, na sasa hivi amebaki amelala tu nyumbani.
Askari wa sokoni sisi tunaowajua, wapo askari wa halmashauri, wako waloajiriwa na wako ambao waliokuwa hawajaajiriwa. Ina maana nyinyi ni vijana wa kujitolea kama mimi mwenyewe, sababu mimi mwenyewe pia kijana wa kujitolea. Nikamwambia wapo KVZ, wapo JKU, maana nisiseme uongo. Wapo KVZ, wapo JKU, wapo askari wa manispaa wanatolewa. Nendeni sokoni, kawaambieni watu wasifanye biashara pembezoni mwa barabara. Hakuna hata mtu mmoja ambaye alopigwa kama alivyofikia hivyo. Nilipomwambia hivyo nikamwambia laiti kama ingelikuwa kaka yako amepigwa, halafu unakuja unamkuta yupo katika hali kama ile, ungejisikiaje? Pale kusema la ukweli, yule askari nilomwita mimi nilimuona kama kachukua, kama anarudi na hekima kutokana na yale majibu ambayo walikuwa wanajibu. Akatoka askari mmoja akaja akatuomba sie msamaha. Ina maana hili kosa amefanya vipi? Kwa kusudi, na wamelifanya kwa ukweli. Nikamwambia basi sisi hatutaki msamaha wenu, nyinyi mshafanya wakati mshajibu, nyinyi nendeni zenuni, tutatibu kaka yetu kama mlivyosema kaiba, tutamtibu. Tukishamaliza kutibu mengine tutayajua baadaye.
Imetuasiri kiasi kikubwa sana sana, maana kama unavyomuona ndo hana maisha tena hapo, kaka kitako tu hapo, na yeye ndo mtegemezi wa hii nyumba unaoiona hapa. Ikiwa watoto wake bado wadogo, wanasoma skuli, wanataka kulipiwa skuli, wana mahitaji chungu mzima. Hospitali tumeenda, wamemcheki, wamesema kaumia, tumepiga x-ray, pia imeonyesha sehemu baadhi zimeumia. Tumelipa pesa chungu mzima hospitali kwa matibabu, vitu vyote vielelezo vyote tunavyo. Tumeenda kwa sheha, tumepewa barua tuipeleke halmashauri kwa mkuu wao wa soko, lakini bahati nzuri leo hatujawahi kuenda, tutaenda kesho, na ndio tumeenda kufuatilia karatasi ya polisi leo.
Baada ya kupata malalamiko hayo, sikutaka kuishia hapo, bali nilifika hadi soko la Jumbi na kukutana na msaidizi mkuu wa soko hilo Daudi Stefano Daudi ili kuweza kulitolea ufafanuzi jambo hili, lakini pia kwa nini askari wafanye jambo hilo, naye amesema haya.
Neno hilo limekuwa likitajika sana, lakini likitajika katika upande wa pili wa shilingi. Inasemekana kwamba amepigwa sokoni mwizi, na mwizi hapa akipigwa sokoni huwa hapigwi na askari. Mwizi hapa sokoni anapigwa na wale ambao walo waibia. Kwa bahati nzuri tulikuwepo siku hiyo wakati ili jambo linaanza, na sisi hapa sokoni tuna askari wa ulinzi na usalama hapa sokoni. Mwizi amepigwa kweli, ameiba, amepora simu na pesa.
Basi kwa bahati nzuri sisi tumeenda tukamchukua, tukamleta hapa katika ofisi yetu ndogo ambayo ndio kwanza inaanza kwa ajili ya kumhifadhi, ndipo zianze taratibu za kumpeleka kituo cha polisi. Kwa bahati mbaya sana alipofika sokoni, alipofika kituo cha polisi anasema amepigwa na askari wetu sisi. Lakini kiukweli sisi tumeenda kwa kumdefend yeye ili wananchi wanaofanya shughuli zao hapa asubuhi wasimuumize. Na hizi ndio taratibu zetu. Humu wameshakamatwa wizi wengi, wameshapigwa wizi wengi, lakini sisi ni sehemu ya usalama humu sokoni na sio kumpiga mwizi. Kufikishwa kituo cha polisi sio kama umefanya, yani ni sehemu ya tuhuma. Kutuhumiwa sio kukutwa na hatia. Hata mimi naweza kutuhumiwa tu lakini nikawekwa, lakini baada ya upelelezi nikaonekana sina kosa. Kwa hiyo kupelekwa kituo cha polisi ni sehemu salama ambayo ndiyo mwanzo wa mahitaji ya kuanza kesi kujulikana nani amefanya kosa. Raia wengi waliokuwa wachache sio kama anapenda ulinzi. Ili akutie katika hatia wewe na kuone kwamba wewe ni mdhaifu, maanake akusingizie. Lakini licha kukusingizia, sisi hatupendezi kwa sababu tunafanya ulinzi wa 100%. Na ndio maana anapobainika mtu wakati huo tunamuibua na kumuona kwamba wewe ni mwizi. Lakini pia humu tuna taratibu zetu ndogo ndogo. Mwizi ambaye ameiba sijui nazi moja, sijui kabla tungule, tunapiga faini, lakini tunaweza tukamweka nje ya soko ndani ya wiki moja, lakini baadaye akaita maombi akarudi tena na tukaja tukamuonya. Huyu alikuwa kapora na kukimbia. Kanyakua hivi mama kakimbia, kakamatwa huko kapigwa. Sasa kwa sababu watu ambao walompiga mwisho wa habari anaona sisi askari ndio tumeenda kumchukua, askari wangu anaona hawa ndio wamefanya nini? Wamenipiga. Tumemweka sehemu salama sana.
Hadi sasa kesi hiyo ipo katika kituo cha polisi cha Fuoni na bado upelelezi unaendelea. Mtazamaji wa KTV TZ Online, nini maoni yako kuhusiana na mkasa huu? Tuandikie chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.